Mwananchi mna raha.
Namna tuna raha kama yote kama unavyotuona, hatuna wasiwasi, na ndio maana tumekuja Manungu. Dadangu, nimetoka Tanga hadi nimefika hapa, nimetoka Tanga Kikunde. Nimewakilisha. Kwa hiyo nimekuja najimwaya, niko kileleni, nahitaji masweta ya mazito. Vipi?
Nimeona unapuliza vuvuzela ukiwa unatoka kule unakimbia, nikasema huyu jamaa mbona ana vibe sana.
Ni kawaida yangu, ni kawaida yangu ninapokuwa kwenye mechi, sio kama hii tu. Hii kidogo huku sio, unaweza ukaona vibe limepungua kutokana na mazingira, lakini Mtibwa ni wetu, ndio maana tumekuja. Lazima popote mwananchi alipo ni hamasa. Huwezi ukamkuta mwananchi yupo kinyonge kinyonge. Hiyo huwezi ukamkuta.
Kuna wale ambao wanasema kwamba leo Yanga inaenda kuacha alama zote tatu hapa.
Ni kweli dadangu, kuongea mtu huwezi ukamzuia. Anaposema alama tatu unaziacha. Mpira una matokeo matatu. Ni kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini kwa mwananchi pia unajiamini kutokana na timu yako ilivyokuwa nzuri. Yaani matokeo yanakuja na kujiamini. Unadhani hata hii vibe ya watu kuona tu, jinsi ya watu kuja, maana ni kujiamini na matokeo. Kwa hiyo sisi tunajiamini uwanjani, tumekuja kushinda, tunahitaji alama tatu kuendelea kubaki juu kileleni, kumtoroka mtani alama 6.
Kwani kwa maana hiyo ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuifunga Young Africans kwa maana hiyo.
Yanga inafungika, bahati nzuri Yanga inafungika na kujiamini hivi. Tulienda nani Mbeya, tulipoteza pointi 3 dhidi ya EF. Kwa hiyo Yanga inafungika, lakini kutokana Yanga wanaiona haifungiki kutokana na ubora wake, lakini makosa yakitokea inafungika. Lakini tunajiamini kwa Mtibwa tunawaheshimu, lakini si kwa matokeo ya uwanjani. Bado tunahitaji kufunga vizuri mwaka. Ukiangalia tunamalizia mwaka, tufunge mwaka tuweze Mapinduzi kwenye kombe la wenzetu kule. Kwa mama Mapinduzi tukienda si wakilishi ni Simba, si sio kombe letu.
Kwamba nyewe hamlitaki.
Kombe la wenzetu ndio mabingwa watetezi, si mabingwa watetezi wa ligi kuu. Mabingwa watetezi wa ligi kuu dadangu.
Yaani kwamba nyewe mnataka kwenye ligi kuu lakini kwa Mapinduzi
Mapinduzi wenyewe wapo. Bingwa mtetezi kwani nani? Bingwa mtetezi Simba. Hiyo sikatai. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza, tunashiriki kule, tunashiriki dadangu. Sio kama tunaenda kushindana kule, tunaenda tu. Mapinduzi haituhusu. Mapinduzi wenyewe mabingwa watetezi unadhani waliongea. Kuna msemaji anaojiita semaji la kafu anajitaja ni msemaji wa kombe la Mapinduzi kwamba eti anashukuru siku aliyokuwa kakabidhiwa Simba kuajiliwa ndio siku alianzia na kombe lake lile. Kwa hiyo si hilo lao. Lakini sisi tunaenda kushiriki.
kwa nyewe mnaenda kushiriki tu kule.
Yaani hilo poteza kabisa muda, usitarajie Yanga kule inaenda na wachezaji wake wote. Na hata wachezaji pia ukiangalia tofauti. Utaangalia kikosi kilichotajwa Yanga itakachoenda kule. Tunajiamini wananchi, tunaangalia lile kombe tunaenda ni lazima twende, lakini kwenda kubeba hamna, kwenye ushabiki sipo kusema kwamba naenda kutetea kombe la Mapinduzi.
Leo nani atakutoa kimasomaso hapa katika uwanja huu wa Manungu?
Ani atakayenitoa kimasomaso kwa upande wa Mtibwa au kimasomaso kwa wachezaji?
Kwa upande wako wewe.
Atakayenitoa kimasomaso. Nikisema kimasomaso maana ni wachezaji full mkoko wote, wachezaji 11 uwanjani watakayeanza. Unaona? Wachezaji wote. Striker anafahamika, hilo halina haja hata kuongea. Yaani watu hata asipofunga Mayele, wapo wengine watafunga, lakini watu wanatamani Mayele tu. Akimwona akafunga Mayele wana nani? Lakini kwenye kufunga yoyote mimi Yanga atakayeanzisha. Tena mchezo huu ningependa kabisa aanze Clement ili watuoneshe.
Yaani Mayele aanzie benchi.
Hata Mayele akianzia benchi aanze Clement Mzize. Mechi tunatoboa. Tunajiamini timu hasa nanda dangu. Tuna kikosi, atakayetoka nje anaweza, atakayeanza anaweza. Wewe kwani unajua ni wengine hao wanaobadilisha wachezaji uraia ili wawe wa Tanzania wacheze? Si hatubadilishi uraia na kila anaoingia anajiweza.
Ndio kusema kwamba hata Feisal asipokuwepo kwamba Young Africans imesimama kwenye muhimili wake.
Feisal kama namba 10 taasili kwenye mchezo ule, programu inakuwa ina nani inapokuwa nani, lakini kwa kuwa tayari ishaonekana mechi hiyo hata kuwepo teacher na mwalimu Nabi kashafanya tayari marekebisho kwenye kikosi, kajiandaa nafasi ya Feisal atasimama nani. Kwa sasa Feisal ni matatizo na mambo ya uongozi, mambo ya maslahi ya mkataba, lakini Feisal bado ni mchezaji halali wa Yanga mpaka 2028 mwezi wa 5 huko. Mkataba wake uishe. Kajichanganye mwenyewe kwenda huko, lakini kwa mengineo yaliyopo Feisal sio tatizo, ni pengo, lakini sasa tayari kuna mchezaji upande wake atasimama pia.
Kwa upande wako wewe unaridhia, yani hata kama akiondoka au abaki vyovyote.
Na kama akiondoka ni lazima kuna timu kama inamhitaji ifike mezani kwa ajili kuvunja mkataba ni gharama. Lazima wavunje, sio vile kuvunja mkataba uvunjwe na mtu mmoja. Kwa hiyo kama akiondoka ikilizia uongozi imeondoka, walikuwepo watu wengi bwana, itakuwepo nani? Ngasa kwanza alishaondokaga kupitia akiwa kwenye ubora tu na hela tukaonekana 70 akaenda wapi? Salienda Azam. Akaondokaga nio nzima tukashindwa kipindi hicho Yanga ya kuungaunga ile mwana ile mia tukaa hatuna mia, akaenda wapi? Kaenda Simba, lakini ilibadilika Yanga. Yanga inabaki Yanga na Yanga ni kubwa kuliko mchezaji.
Sawa, mimi nataka kusikia lile vuvuzela ulivyokuwa unalipuliza.
Mwana wa ukaya Mkaguru halisi Tanga kwetu, ukija utamani kurudi. Tuko wana Yanga. Kwa majina anaitwa Peter Wilson Mgagi. Tokea Kikunde dadangu. Kuna jipya?
Hakuna.
Au paka kikosi ulikuwa unataja nani labda? Manungu kwa nani?
Unataka ubashiri kikosi? Unataka ubashiri kikosi?
Ulikuwa unataka labda tukutajie paka kikosi hata kama kianza hivi.
Nitajie, hebu nitajie ili nijue.
Kikosi. Kikosi nitakuanzia leo, nitaanza. Yupo kama kawaida Diarra. Golini namba 1. Namba 2 atakuwa Kibwana Shomari. Namba 3 atakuwa Faridi Musa. Tuko pamoja. Namba 4 5 atakuwa Jobu na Bangala pale watasimama. Leo nitakupangia namba 6 Mauya. 6 nitakupangia Mauya. Harija ucho nitakupangia Mauya. Unaona namba 8 Shua Boy. Acha kabisa mtoto anavuta, mtoto ani hana kazaliwa upya, kazaliwa upya. 9 nitakupangia mzee wa kazi mwenyewe Mayele, mzee wa kazi pale kila mtu anaijua ile imeisha, kila idara ukipita sasa hivi style watu wanatetemeka tu. Yaani aise jamaa kaja kabadilisha nchi. Style yote ni Mayele.
10 mzee mzima sasa hivi wanaonyesha hii.
11 sasa utaweka watu mzima mzee.
10 wanaonyesha hii sasa hivi.
Mwanangu umewahi ki
Wanaonyesha hii.
Sasa hivi wanaonyesha?
funguo.
Wanaonyesha hii sasa hivi key. Wanaonyesha hii key. Aziz Ki.
Yaani nyewe wananchi mna furaha sana kwa sababu ya Aziz Ki.
Tumejiamini, tumejiamini, tumejiamini.
Sana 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 tunafurahi sana na tunajiamini.
Hiyo ni nini kwani?
Hii ni key. Tuna mtu anaitwa Ki Yanga pale, Stephane Aziz Ki ndio namba 10 huyo.
Hii ni funguo lakini ni jina.
Faisali hata kama kaondoka, hata akiondoka. Kwa mimi ninachozungumzia Faisali, kwa kweli wana Yanga tulikuwa tunamlipa hela chache, lakini sasa hivi tulikuwa tunajadili Faisali tumuongezee mshahara hata ule anaopata kule Azam.
Na kuna mtu anakuja pale
Yanga sasa hivi walikuwa na mkakati bwana mdogo ampe hata milioni 15 kule kafuata milioni 9 kule zinamsumbua bure.
na Azamu na ndugu yangu Azam bado halipi.
Na kwa taarifa yake sasa hivi Faisali tunachosema hata utamuona msimu huu ligi mpaka inaisha. Utamuona bado ni mchezaji halali wa Yanga.
Afu ngoja, kuna kitu kidogo tumeonesha, kuna kitu kidogo tumeonesha kwa hao waliomshawishi mchezaji labda Faisal kuvunja mkataba. Tumeona sisi hatutumii mchezaji akiwa na mkataba tunaenda mezani. Tumeonesha mfano kwa wale waliomshawishi mchezaji yule. Sisi tumepeleka dau mezani pale kuwataka kina Kipla. Kina Kipla Jenu, kutaka wachezaji wawili barua tunawataja,
Tumepeleka barua
Kina Kipre
Kipre Junior na Kaminko.
kina Kemi na Kemi na Kaminko.
na
Akaminko.
Unaona, kwa kuwataja wachezaji wale James yule kiungo.
Wamekataa.
Lakini tumeonesha mfano kwenda pale kwamba tunahitaji wachezaji hawa
kwamba hii ndo
Ndio utaratibu wa mpira, soka inaenda
wawili kuwa hivi, kwa kuwa na mkataba unaenda pale. Mchezaji angekuwa na miezi 6 ruksa kuongea naye, lakini yule bado mkataba unamfunga mkataba, na ndio maana hata kama akakaa kule hawezi kuchezea timu yoyote na wala hajasajiliwa.
Na pesa hii
Kuna timu yote imejitokeza imesema inamsajili Faisal. Ile zile tetesi tu hatushangai. Lakini sisi tunajiweza, timu tunahitaji na mwaka huu wenzetu. Achana na hawa sasa hivi wanatembelea nani? Wanatembelea wamekodi vikosta hivyo, vikosta vidogo vidogo vya kwenda vya Manungu kupeleka watu wakabebe miwa kule.
ile ambesi
Costa ya Wanyango.
Mayuto mwashapokonywa. Sisi tunaangalia tunajiweza. Afu angalia usajili ili ujue watu wameishiwa.
Costa ya Wanyango.
hebu wewe nisikie unasema
Simba jana wameshinda goli 7, waulize wako nafasi ya ngapi?
Hii
watapata.
wako ya ngapi?
bado kule kule ikiwa bado wamerudi mchezo.
Nakuuliza Simba ameshinda goli 7. Je, wameongeza nafasi ya ngapi?
Kwani msimamo unasemaje?
Nakuuliza Simba ameshinda goli 7. Je, sasa hizo wako nafasi ya ngapi?
Mimi nataka unijibu, kwani msimamo unasemaje?
Ile ya pili mrahisishie tu dada, nafasi ya pili.
Sijui wewe hujui.
Yanga yuko juu.
Nafasi ya pili
Yanga yuko juu.
Simba kashinda goli 7. Je, waulize wako nafasi ya ngapi sasa hizi? Wameongeza nafasi au wako pale pale?
ni ile ile.
Kumbe kikubwa pointi 3.
Kwanza amepiga mtu yuko nusu hajatosha.
Leo atapigwa mtu 2 kama kawaida.
Mtu
Mayele atatetema, Stefani kama kawaida. Mimi naomba kwanza kipa akae yule dogo yule. Nani yule dogo?
Msheli.
Micheli.
Bado ana majeraha.
Kaumia, Msheli kaumia, Msheli kaumia. Labda Johora anaweza kaka.
Jola tumtaki.
Msheli kaumia, Msheli kaumia.
Basi akae yule Diarra. Akae Diarra.
Atakaa Diarra.
Hatumtaki, atakaa Diarra.
Akae Diarra.
Msheli kaumia.
Atakaa Diarra.
Mbona Diarra tena? Kwani Johara atoki?
Akae Diarra. Kama Micheli kaumia akae Diarra.
Msheli ka drop.
Basi.
Watu wa Manungu wamesema kwamba wamepania sana hii mechi na haiwezekani mkaondoka na alama zote tatu.
Kila mechi wanapania, sio hii, na mwisho wa siku mpira unaongea uwanjani.
Kinakuja kikubwa.
Dada kasahau. Mtibwa huyu huyu msimu uliopita tumekuja hapo tumeondoka na goli 2.
Kila mechi wanaongea, sio hii.
Mtibwa huyu huyu msimu uliopita. Mtibwa huyu huyu tukimpiga hapo hapo magoli mawili yale ya Tibanzokiza na ya Tibanzokiza na Mayele, paka anakabidhiwa ng'ombe Mayele.
Tena walijaza maji, sio mvua, ila walijazia maji.
Ni uwanja huu huu kama unakumbuka.
Kuna kitu nataka nizungumzie hapo.
Naam, naam, naam.
Ntibanzonkiza amefunga hat-trick ujue.
Sawa, kufunga hat-trick.
Hata boko.
Yule mzee wala mimi sijutii.
Watu walikuwa nusu, watu walikuwa nusu kwanza.
Mimi nilimwacha Tibanzokiza akafahamika Tanzania badala ya Yakuba kuumia. Alikuwa haonekaniki, Yakuba kuumia ndio kapata nafasi pale Yanga.
Mzee anazindisha.
Kwa hiyo sisi ndio tulimwacha tulibaki, lakini kumbe tumeona kwa kikosi cha pili wale wanaoachwa na Yanga Simba wanafaa.
Alafu sio wale tu.
Alafu mwaka huu usajili ule ndio unafaa.
Na sio Saido hadi tukiachia ngushi ataanza pale, nani atamweka benchi anacheza Yanga hapa?
Usajili mwaka huu ndio unafaa, hawana hela.
Hata tukiwapangushi pale ataanza kwenye kikosi kile Simba. Nani sasa mchezaji wa Yanga si akaenda Simba atakaa benchi? Hamna. Ila wa Simba akija kwetu sisi hapa Yanga wengi watakaa benchi.
Ili uone, angalia wachezaji sasa hivi wana tetesi za kina Mdasili ya haya sijui nini.
Wewe unamweka mzee anakaribia kufa bado anamng'ang'aniza acheze mpira boko.
Kuna kina Waziri Junior sikia wanaongelea ongelea.
Watu wako nusu. Kina Tuna watu sisi wapo wananyonga kina
Kina Sili wanahitaji. Tunataka kina Boboso.
Sio wanasema kwamba wanayanga roho zinawauma. Mchezo wa kwanza hata
hakuna. Yule ni mzee, yule ni mzee.
Kwa nani? Kwa nani?
Nani aume kwa yule mzee babu?
Atawasaidia ligi kuu tu, atawasaidia ligi kuu, mechi za karibu.
Na yule pale dadangu leo mimi naongea hapa, yule mechi hii ya kwanza, mechi ya pili.
Mechi za ligi kuu.
Kwanza yule ana nidhamu mbaya.
Mwana, mechi za ligi kuu uwanjani hapo usikutane mtu anakufa tena hapo bwana.
Yule mzee hataki kukaa benchi. Yule mzee hataki kutokea sabu.
Hapo uwanja hapo.
Yule mzee akikosa nafasi zote hataki kutoa pasi, anang'ang'ania kufunga yeye. Kwa yule mzee amvumilie hivyo vile, ni mzee kwanza mzee.
Na kwa mechi ya jana ngoja ashinde tu.
Yaani yule pale kama mzee anapambana na Mandonga kwamba yule ni mzee, alafu mlevi, tabia mbaya.
Sina kinyongo naye. Wanang'ang'ania na mchezaji na Geita. Leo wanampokonya Geita kuvunja mkataba, wanatumia kumshawishi.
Naomba kidogo.
Tumalize.
Hivi kwa akili yako kuna mchezaji wa kimataifa anasajiliwa milioni 10? Kuna mchezaji wa kimataifa anasajiliwa milioni 10?
Nani amesajiliwa milioni 10?
Si huyo babu.
Babu hakuchukua kweli.
Wewe hujui kama babu milioni
Mbona mimi sina hizi taarifa?
Alafu wa kimataifa ni mwaka huyo.
10.
Hata Nkane hana milioni 10.
Mwaka mmoja.
Babu milioni 10, hata Nkana anapata milioni 12.
Hata Nkane ana mkataba mkubwa.
Babu milioni 10 anakasajiliwa Simba milioni 10.
Mwaka mmoja nafikiri bodaboda, maana nikataba bodaboda mwaka mmoja anapewa bodaboda.
Tena akiomba mkataba amalizie.
Anasema timu yake ya utotoni Simba
Timu yake utotoni hivi.
Nani?
Timu yake utotoni.
Nani?
Kwa hiyo sasa karudi utotoni.
Nani? Kwa nini hakwenda moja kwa moja Simba?
Basi karudi utotoni.
Sisi tumemwacha yule mzee pale, atawasaidia.
Kama ndio hivyo basi karudi utotoni.
Atawasaidia Simba kiukweli, Saido atawasaidia. Tukiacha unafiki, Saido atawasaidia, ila Yanga pale.
Anarudi Akuba pale.
Yanga pale Saido shughuli imeisha.
hapati nafasi.
Wewe unavyoona, hata wewe nikuulize swali, na Saido atachukua nafasi ya nani pale Yanga? Wewe kwa mfano wewe hapo labda.
Ndio unakuwa kocha msaidizi pale.
Wewe uwe kocha msaidizi au uwe kocha Yanga, Saido anachukua nafasi ya nani? Anamweka nani benchi?
Mimi unanipa wakati mgumu.
Anamweka nani benchi Saido?
Hata mwandishi mwenyewe ajui hiyo kumweka benchi hamna.
Au kuna lolote la kujua?
Hapo naomba nikufahamu jina lako. Huwaga tunasikiaga tu kwenye maredio, naomba nikufahamu jina. Samahani, naomba Latifa.
Latifa, mimi naitwa Latifa.
Latifa.
Huyu ndugu yetu naye Wile.
Wile.
Nyuma ya kamera.
Wile namsikiaga sana, huyu mwanangu sana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.